Kacheleng'wa bwana.
Kacheleng'wa bwana.
Ukaribu wako wewe na msanii Gude Gude,
Wasanii wawili kama milioni 2.
Kacheleng'wa bwana.
Na mimi hapo siwezi hata kuongea kwa sababu nimefungwa na pingu kabisa moja kwa moja. Mimi safari yangu kukutana na Mwananengo.
Mami maneno Mwananengo mami. Naja kwachola mjomba gete.
show yako ya kwanza ulipata kiasi gani?
Show yangu ya kwanza niliuza kama 39,000.
Unaweza na wewe ukaenda ukakumbana nazo mbeleni huko.
Na madensa kuwalisha na kulala.
Kwenye show hiyo tena aliingia mtoto mdogo kabisa.
Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekoswa nini?
Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekoswa nini? Hivi kule kuna nini? Samu kazi iendelee.
Wanafunzi wote tokeni nje hapa tucheze. Ya kwamba hatukuripoti kwenye ofisi ya mtendaji. Ila gharama sasa unakuwa umekula hasara.
Hapo ni kucheza. Hivi sasa unaimba mziki wa asili bila maswala ya uchawi ama nguvu za giza bana, hautoboi.
Siku moja akasema siku naenda studio nitakupitia twende.
Kacheleng'wa bwana. Chup. Kasai Boy Tech, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama kawaida yangu. Bana, mimi nimedili sana na mziki wa asili. Bana, nikipata fursa ya kukutana na msanii yeyote yule ambaye yupo kwenye masikio ya watu na watu wanamuelewa, huwa sisiti kukuletea interview ili kujua maisha yake kiundani, ameanza vipi sanaa na mpaka hii level aliyofikia, ni changamoto zipi kakutana nazo kwenye mziki wa asili. Twende tuone. Bana, hapa mbele tupo na nani?
Kacheleng'wa bwana.
Tia swaga moja watu wakufahamu kwamba Kacheleng'wa bana, nikisikia hivi tunajua bana huyu ni Kacheleng'wa.
Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekoswa nini? Kwani kule kuna nini? Samu kazi iendelee. Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekoswa nini? Kwani kule kuna nini? Ngokozi kazi iendelee.
Shani. Kacheleng'wa bwana. Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekoswa nini? Hivi kule kuna nini? Samu kazi iendelee. Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekosa nini? Kwani kule kuna nini? Kokozi kazi iendelee. Tutoke twende wapi? Kwani huku tumekosa nini? Kwani kule kuna nini? Omari kazi iendelee.
Bana, kabla sijaendelea, bana, ningependa kufahamu kwanza ukaribu wako wewe na msanii Gude Gude upoje?
Kacheleng'wa bwana.
Lekomenya. Mpaka baba.
Wasanii wawili kama milioni 2.
Wasanii wawili kama milioni 2.
Kacheleng'wa bwana.
Away. Huo na ndinga ya Sharifu.
Mzee wa
Tupo na ndinga ya Kacheleng'wa hapa pembeni.
Ndinga yangu hii sasa. Maisha yale ya mtandao. Hii ni gari yangu hii jamani. Hii nimenunua majuzi.
Gari gani hiyo inaitwa?
Ameleta majuzi.
Inaitwa gari gani? Namuuliza yeye.
Mimi yule blaza ukaribu wangu kwanza tumeanza zamani, tumefahamiana zamani sana kabla hata hajaanza hata mbina nyingi. Kwenye enzi za corona pale tukafahamiana blaza. Tulifikia kipindi tukapanga hadi tufanye kazi kipindi hicho, lakini haya mambo ya COVID ndio akafanya tusinani. Mimi ukaribu tulianzia zamani sana, tunaenda kwa anko hivyo hivyo hadi leo hii tuko pamoja naye blaza.
Safari yako ya mziki ilianza mwaka gani na ilikuwaje mpaka ukajigundua kwamba wewe una kipaji na kipaji chako kipo kwenye mziki wa asili?
Mimi kwanza nilianzia shuleni. Nilianzia shuleni kipindi nasoma. Nakumbuka kama ilikuwa mwaka 2010.
Ndio.
Nilikuwa kama darasa la pili. Itokea challenge darasani, mwalimu akasemaje? Wanafunzi wote tokeni nje hapa tucheze. Mcheze, tukatoka nje pale. Akaweka kamziki pale. Sasa wanakuwa wanachomolewa sasa pale. Tunacheza wengi, tunastop, watoke, wanatoka. Pale tulibaki wawili darasa zima. Mimi na binti mmoja hivi. Tukapewa zawadi. Sasa na kwenye hizi nani mahafali ya darasa la saba nilikuwa namaliza, mimi kwa nacheza sana.
Ndio.
Na nikicheza watu wananiletea zawadi. Hapo, hongera sana, unaweza weza, unaweza weza. Sasa hiyo sasa nikawa nafanya Siku moja na mimi natamani Mungu akijalia nije nianze kufanya kazi kama hizi. Nimeanzia mimi shuleni nilikuwa na cheza cheza sana.
Hapo ni kucheza, hivi sasa unaimba.
Kuimba hilo swala yani liliingia tu kama yani ghafla ta. Siku moja kuna blaza anaitwa Bunwasi. Anaitwa Bunwasi, alikuwa anafanya muziki wa asili, alikuja kupiga show siku moja maeneo yetu huko. Kwa hiyo nikaenda. Nilipokuwa mle nikawa natamani sana na mimi kufanya hiyo kazi ya kuimba. Sasa siku moja nikakutana naye maeneo ya kama ya Nyaruyeye mgodini. Umeona? Nikamuita blaza, vipi na vipi Si nilikuwa namuelewa sasa, nikampa kama ka zawadi. Siku moja akasema siku naenda studio nitakupitia twende. Na mimi nikasema haina shida. Hiyo siku sasa akanipitia maskani tukaenda naye studio kwa Shebi. Tumefika ameanza kuimba na kaa tu naangalia. Baadaye nikamwambia brother vipi? Na mimi naweza nikaingiza sauti humo kwenye nyimbo yangu. Akubali, nikaingiza sauti mle. Nilipoingiza sauti sasa nilipoenda nyumbani, nikaanza na mimi kufuata ilivyokuwa anafuata mle studio. Nikaanza kuimba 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 kuimba, mwisho wa siku namwambia na mimi na nyimbo hapa. Vipi twende unipeleke kule studio? Akubali. Akanipeleka. Nikatoa nyimbo ya kwanza inaitwa Nsabo.
Sawa.
Nilipoileta mtaani wakaisikiza sikiza huko, wakasema dogo unaweza unaweza. Nikapiga tena nyingine inaitwa Tutunze Wazazi. Nikaileta inakubalika, nikapiga tena naye collab ya mshikaji. Nikaanzia hapo sasa kuwa naimba. Kuwa naimba, nikitoa nyimbo nikileta, watu wanasema uko vizuri unajitahidi. Na nikasema haina shida, nikaze sasa.
Safari yako mpaka kukutana na Mami Mwananengo ilianzaje?
Mami maneno mwananengo mami. Naja kwachola mjomba gete.
Mimi safari yangu kukutana na Mwananengo nilikuwa naenda na huyo blaza Gude Gude.
Ndio.
Gude Gude tulikuwa tukikutana naye, kwa mfano Segese anapiga hata show nini na nini, nakaa kwenye gari yake, tunaenda nyumbani, tukifika pale anapita kwa anko pale. Sasa akifika pale kwa mjomba, akishashuka anamsalimia mjomba, anamwambia na wewe hapa ni mwanao na yeye, mami yeye, tunasalimiana mjomba. Na mwisho wa siku na mimi nikaja nikasemaje, na mimi nije nijaribu kumwambia mjomba kwamba na mimi nafanya hii, nafanya kazi ya muziki. Nikaenda kurekodi ka nyimbo, nikamletea mjomba, hii hapa nyimbo yangu na nimekutaja. Akapenda sasa na mimi kazi yangu. Akapenda, nikawa naimba namtaja, naimba namtaja. Mimi kujuana na Mwananengo ni Blaza Gude. Ndio amenifanya kunimefikisha, amenifikisha pale, ameniunganisha pale, imekuwa familia hadi leo.
Watu wanasema bana, mziki wa asili bila maswala ya uchawi ama nguvu za giza bana hautoboi au hauwezi ukafika mahala ambapo wewe unapatamani kufikia. Hilo jambo limekaaje kwako wewe?
Ni imani tu ya mtu. Hapo siwezi kusema sana, ni imani ya mtu kwa sababu sio kazi tu ya nani ya sanaa ya muziki. Kazi yoyote lazima ushikeshike unavyojua we mwenyewe, lakini sijui kusema kwamba muziki tu ndo unafanya hayo mambo hadi ufike sehemu fulani. Ni hapana, ni sehemu zote tu.
Sawa, nadhani mpaka hivi leo na ukubwa wako huu wote tayari umeshaanza kufanya zile show tunaita za kwenye matanda.
Mami kwenye dawa una mfano.
Show yako ya kwanza ilikuwaje?
Kwanza nianze 2018 show, 2019 show. Nilikuwa naenda kupiga show, hizi zilikuwa mbaya sana huo mwaka. 2019, 2020 na 21, 22.
Show yako ya kwanza ulipata kiasi gani?
Show yangu ya kwanza niliuza kama 39,000.
Hongera, maana interview ya Gude Gude aliwahi kusema kwamba yeye show yake ya kwanza alipata shilingi 500 kitu kama hicho. Alafu kwenye show hiyo tena aliingia mtoto mdogo kabisa. Hizo taarifa si unazo?
Niambia.
Kwa hiyo wewe kidogo hongera kwa sababu 30,000 na kitu ni
Kwanza hata yeye blaza waka anasema mimi angalau nimeanza vizuri kuliko yeye. Kwa sababu mimi nilipiga hiyo 39,000, nikaja nikaenda sehemu nyingine 27,000, 12,000, umeona? Ila gharama sasa unakuwa umekula hasara Maana muziki inakuwa ni kubwa na usafiri na madensa kuwalisha na kulala, alafu nauza 39,000. Ni hasara sana, lakini kujikaza tu.
Ni changamoto ipi ambayo uliwahi kukutana nayo kwenye harakati za mziki, iwe kwenye mbina au ukiwa studio unaandaa nyimbo? Yaani changamoto ipi ambayo hata ukikumbuka muda huu yani hauwezi ukaisahau kiufupi?
Changamoto ambayo nilipataga ilikuwa ni kwenye show. Tumeandaa vizuri maandalizi ya show, tumeweka matangazo vizuri. Muda wote sasa ndo tunajiandaa tuingie nani uwanjani, na watu wameshaingia wengine baadhi, na mimi ndo najiandaa niingie. Katokea mistake kubwa sana ya kwamba hatukuripoti kwenye ofisi ya mtendaji. Tumeripoti sehemu moja tu ya uwanja, kwa sababu kumbe pale kulikuwa na sheria. Uwanja unajitegemea na ofisi kama ofisi inajitegemea. Sasa kumbe meneja yeye alienda kwenye uwanja tu akaandikiwa na kuandikiwa, yeye akajua ivaje, amemaliza. Sasa watu wameingia, show imeshaanza, tunaona polisi. Zima mziki, kaa chini, chomoa vyombo, DJ anabisha bisha akapigwa. Sasa mimi sasa nikachungulia, kwa nini anafanya hivyo wakati tumelipia? Shida nini? Nikaona nitoke. Nimetoka tu naambiwa msanii ndio hapa, na mimi nikakamatwa. Watu sasa wakaanza kulalamika sasa. Warudishiwe nini? Hela zao. Umeona, turudishie hela zetu, turudishie hela zetu, turudishie. Na mimi hapo siwezi hata kuongea kwa sababu nimefungwa na pingu kabisa moja kwa moja. Umeona? Kwa watu wale ile mbina kwa kweli yalichanwa chanwa sana yale tunao malaini.
Tunaita kavelo.
Kavelo zilichanwa sana mashabiki, na walikuja hadi ofisini pale wakakaa. Nijaribu kuongea na viongozi, tuacheni tu kwanza tupige hii show, maana siwezi kukimbia. Nikishamaliza kupiga show mtanipiga faini, mtakaoona kwamba ushaweka nyie faini, mtu akifanya kosa hili mtanipiga faini, nitalipa, ila niwe nimewachezea hawa watu. Waligoma. Kwa hiyo nilikula hasara kwenye mbina yangu, na tena nikakamatwa na nikalipa, na show ikawa imeharibika.
Bana, pole sana, pole pole sana bana. Kama we ni msanii wa asili na upo unafanya mziki wa asili, labda ndo unajitafuta, hizi ndo changamoto ambazo unaweza na wewe ukaenda ukakumbana nazo mbeleni huko ukianza kufanikiwa. Kwa hiyo uwe makini sana wakati unaenda kuandaa show yako. Hivi vitu ni vya muhimu sana kuonana na uongozi. Sawa, una nini cha kuambia mashabiki zako?
Mimi mashabiki zangu kwa kweli nawapenda sana na nashukuru sana kwa kunipa support yenu hadi sasa hivi nilipofikia hapa, kwa sababu bila ninyi kwa kweli nisingefika hapa. Nafanya kazi, naweka mtandaoni, mnaipokea na mnapiga simu, unafanya kazi vizuri. Kwa kweli mimi mashabiki zangu nawapenda sana. Mashabiki zangu nawapenda sana na Mungu awabariki sana.
Kwa sasa naona pia unagusa kwenye nyimbo za harusi harusi hivi, mtu labda akikuhitaji anakupataje? Kwa mfano ana sherehe yake uende ukashereheshe.
Mtu akinihitaji mimi, maana kwenye nyimbo zangu zote huwa naweka namba za simu. Unapiga na hapa nitazitaja namba zangu za simu. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata mwenye harusi, sherehe yoyote ile, kazi yoyote mimi nafanya. Umeona? Namba zangu kuna natumia namba mbili. Ya Voda ni 07 65 44 68 82. Narudia tena 07 65 44 68 82. Halotel ni 06 26 59 64 18. Unanipata Kacheleng'wa bwana mzee wa chu.
Bana, mwisho wa interview hii ndio mwanzo wa interview nyingine. Bana, cha kukusii tu na kukuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo nilikuwa na Kacheleng'wa. Kacheleng'wa bwana.
Chu chu awe.
Chao. Tukabahatika pia kuongea na meneja wa Kacheleng'wa. Aliyepo mbele yenu hapa ni meneja wa Kacheleng'wa, msanii wetu. Bana, unatambulika kwa majina gani?
Kwa majina anaitwa Lameki au maarufu ya Baba Sofia, anavyonitajaga huyu bwana huyu Kacheleng'wa bwana huyu.
Baba Sofi. Jina limekuwa sio geni sana, Baba Sofi. Basi una kipi cha kuambia mameneja ambao au kuna watu ambao wana mpango wa kumeneji wasanii wanaogopa labda akiwekeza hela zake kwa msanii zitapotea? Una kipi cha kuambia?
Hapo hadi awe mtu mzoefu sana ambao anafuatilia wasanii wa nyimbo za asili, kwa sababu wengi wanajua ukimsaidia msanii anayeimba nyimbo za asili atapoteza hizo hela. Sio hivyo, yani msanii wa nyimbo za asili wa kama duara unaanza kuchimba, kwa sababu waga tukifika mwishoni waga tuna hila. Kwa hiyo na msanii wa nyimbo za asili waga tunaenda hivyo sasa.
Mna nini wewe kama meneja, mna nini cha kuahidi mashabiki zenu? Tumalize.
Sisi hapa mashabiki kuna album tumeshuti.
Chini ya director nani?
Delicate Frank kutokea Mwanza pale.
Ina nyimbo ngapi?
Hiyo albamu ina nyimbo 10, ila tulizoshuti ni 5.
Nyimbo 5. Bana, mimi sina cha kusema, ningependa tu kukupa hongera kwa udhubutu, maana kumanage msanii kumtoa kwenye uchanga wake mpaka kufikia hatua hii, nadhani umeshapoteza pesa nyingi, ushapoteza muda, huenda mpaka sasa hivi umesharudisha au bado unamdai msanii. Kwa hiyo nikupe tu hongera. Hongera sana, na pia kama kuna msanii mwingine pia ukiona kama ana dalili za kwenda za kuja kukua ama ana juhudi, mchukue manage. Hatuwezi jua ya Mungu, ya Mungu mengi.